Majina naitwa Bwana Jacob Ilikuli, Mheshimiwa diwani wa kata ya Magara. Ndugu mtangazaji, kama unavyoona hali hii ya maporomoko haya, wananchi wangu wamepata adha kubwa ya kukutwa na haya maporomoko kama unavyoyaona. Na wananchi hao kwa kweli kwa ujumla ni maeneo mengi yameharibika na mazao yamefukiwa ikiwemo mahindi, mipunga, maharage, ngwara na mbaazi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, wananchi wangu hawa ndo hasa kama imewakuta hii unavyoiona. Wewe mwenyewe umeona miundombinu hii leo haipitiki, ukianzia hapo uliposimamisha magari kama unavyoona yale mpaka kule, barabara haipitiki, tope ni kubwa. Hapa mwenye ukiingia hapa utoki, unazama unapotea. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wangu wamepata adha kubwa sana. Hili imetokea mnamo wa jana kuanzia mnamo wa saa 12 kuelekea saa 1 asubuhi ya jana. Asubuhi ya jana mvua ilinyesha usiku wa jana kuamkia jana asubuhi saa 12, saa moja moja hapa maporomoko akaanza kushuka na kusomba vitu vya watu, ng'ombe, mbuzi zimebebwa. Binadamu baada, kwa sababu mafuriko yameingia asubuhi saa 1, watu walikuwa wameshaanza kuamka. Baada walivyoona maporomoko haya wakaanza kukimbia, lakini kuna watu kama mtoto mmoja amejeruhiwa mguu na bwana mmoja naye wa nyumba hii hapo naye ameumia mguu, lakini wanaendelea matibabu. Kwa haraka haraka mnafikiri serikali ingija tu sasa tuone wanataka namna kuwasaidia vyakula, ndio cha kwanza vyakula na magodoro na maana malazi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni chakula na malazi na miundombinu kwa haraka ili barabara ianze kupitika, kwa sababu tuna hifadhi yetu ya Ziwa Manyara. Hivi leo watalii wameshindwa kuvuka maeneo kama unavyoona hapa, na kutoka hapa kuna kijiji kingine cha Moyamayoka, nao toka jana mnamo saa 1 hawakuvuka kuelekea Magugu kuelekea mkoani Manyara.
Kwa jina naitwa Mashamba Emmanuel Mashamba. Ni maafa yamejitokeza kutokana na matope ya maji na furiko la maji na matope imeleta athari katika jamii. Na moja ya kwanza kabisa, wananchi waliopata maafa ni zaidi ya watu kaya zaidi ya 8. Lakini pia katika maafa haya ambayo yametokeza hapa, kwa kweli watu wamepoteza mifugo ya ng'ombe imekufa, na hususan mazao, mbuzi, kwa ujumla vifaa vya nyumba kwa msingi vyote vimeathirika. Na sasa miundombinu, na kama unavyoona hii ni barabara yetu ya halmashauri, pia imeharibika kwa kiwango cha kijuu, ambapo watu sasa huduma za kijamii zimekosekana mpaka na sasa. Watu wanasafiri kupitia wanatumia namna mbalimbali, wanatoa kule, wanapaki pale, wanasafisha mizigo kwa mabega kuelekea katika huduma za kijamii. Kwa hiyo mpaka hapa tuna mawasiliano yote ile. Lakini sambamba na hayo pia tuna athari kubwa. Hii ni barabara yetu halmashauri inapitika, kuna hifadhi yetu huko ya Manyara, na kuanzia maafa yametokea naona sasa hivi amesimama usafiri wa magari kitalii hazipiti tena. Kwa hiyo mambo mengi ya kijamii yameathirika, na kwa maana hiyo, lakini tunashukuru Mungu amekuja timu ya mkoa imekuja hapa hata leo, na jana tulikuwa nao timu ya wilaya, mkoa wa wilaya na timu yake, na leo imekuja timu ya mkoa pia imekuja hapa. Lakini vitengo vya usalama vya mkoa wa wilaya pamoja na mkoa vimeendelea kutirika kuja hapa, na wadau mbalimbali wamefika hapa katika maeneo ya matukio kama haya unavyoona. Na jitihada serikali imeendelea kutoa, wametuahidi mambo mengi katika huduma, kukarabatiwa kwa barabara hii kwa wakati, endelee huduma endelee kupatikana. Lakini pia wametoa michango mbalimbali kwa kuendelea kwamba wananchi waendelee kupata huduma ya kimsingi katika ili wasiweze kuumia katika kisaikolojia. Wameendelea kutoa huduma mbalimbali. Lakini hawa wakazi kwa sasa hivi tunapoongea hapa wamepelekwa katika mahifadhi maeneo ya shule, darasa la shule, wamehifadhiwa pale na wakiendelea na huduma ndogo ndogo za kijamii.
Mimi kwa jina naitwa Liberty Teofili, ni mwananchi wa Mayoka, kitongoji cha C. Hapa mahali liko ndio maeneo ya tukio. Ndugu mwandishi, mimi hapa nilivyo nimetoka kuchukua mizigo na kweli nahangaika sana, nateseka. Na jana nilishuhudia mkuu wa wilaya amekuja, ameeleza kweli, maelezo yake ametoa maelezo mazuri. Sasa mimi hoja yangu nilikuwa nayotaka, kwa kuwa mkuu wa wilaya amekuja na hasa leo viongozi wa mkoa wamekuja na wameleta habari kwamba wanatoka kwa ofisi ya waziri kwa kutoa taarifa, tuko pamoja. Hoja yangu kubwa hasa ni kwa kuwa mkuu wa wilaya amekuja.
Wamesema wa TANROADS wataanza kazi, na leo ni siku ya pili. Nilitamani kwamba waanze kwa sababu kutoka mahali tukio limetokea pale inaweza kuwa ni kama eka 2.5. Ningeomba tu zoezi hilo lianze ili sisi ambao tunaobeba mzigo tusiteseke. Na pia tuna watalii ambao wako maeneo hapa. Sasa wanahangaika, wanateseka. Asubuhi wamepelekwa kwenye sehemu ya saiti wakapokelewa na gari nyingine. Kwa kweli sehemu ya tukio imekuwa takriban kitu kama labda kama eka 1, eka 2 na zaidi. Na sasa tungeomba zoezi hilo lianze kama kadiri mkuu wa wilaya jinsi alivyosema kwamba wataanza.